Si kila jambo unalofanikiwa nalo kwamba Mwenyezi Mungu tayari analipitisha kwamba wewe ni halali jambo hilo. Hilo jambo si kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahumul huda wayattabi ghaira sabila almu'minin nuwallihi ma tawalla. Yule mtu ambaye mwenye kuyatilia shaka maneno ya mtume, yeye akafata njia ambazo si za waumini, akaona kwamba mimi bana nikienda kwa mganga wa kienyeji nikipiga makafara yangu, nikitoa mambuzi nikachinja makafara mbuzi ya mashetani wakaniambia nichinje mbuzi nichinje makuku, ndio nafanikiwa kwenye utajiri wangu, au nimtoe kafara mtu fulani. Ukafanikiwa kweli, lakini bado utakuwa una makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Haijalishi kwamba wewe umefanikiwa au hujafanikiwa. Mwenyezi Mungu anasema mtu mwenye kufanya hivyo mwisho wake wanusulihi jahannam wasaati masira, mtu huyo tutamuingiza katika moto wa jahannam, na hicho ni kikazi.